There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, hey, hey. Watu wangu, mimi nimetulia, nikatulia na nikatulia na nikafika. Since yesterday, nikaangalia, nikaangalia na nikaangalia tena. Nikasema this is nonsense. This is nonsense na huu ni ujinga for sure. Na nikawa nimenyamaza, yani nimepiwa na mshangao fulani mpaka nikashindwa kuongea. Mpaka nilishindwa kuongea mimi Amanya. Nilishindwa kuongea. Niseme nini? Ninaposoma zile headline zenye zilikuwa hapa. Of course, unajua sometimes hawa watu ambao wanakuanga YouTube, we normally look for headlines za kuandika. Najaribu kufikiria nitaandika nini. Lakini hapa Elvis, hapa ulinoa. Hakuna marks hata 5 yenye nitakupatia. Those headlines are awkward. Mimi nakwambia ukweli tu. Mimi ndio manake nimeona kuanzia jana watu wamezungumzia those headlines. Watu wakazungumzia those headlines mbio sana. Lakini mimi sikuzungumza mpaka siku ya leo because of a reason. Maana sometimes we are a family. We are a Senior Dave family. Wakati mimi ninapokuja ninaongea that Senior Dave family, na huwa ninawaambia vizuri, I don't mean Senior Dave, Anita na Cynthia. I don't mean those three people that hao ndio familia ya Senior Dave. Ninaposema Senior Dave family, ninamaanisha ni Senior Dave, wale wafanyikazi wake wote, mafanisi wake wote, kila mtu mwenye anaanalyze anaongea kuhusu Senior Dave, na yule mwenye anaongea na anaangalia tu, hata yule mwenye anaangalia tu. Is a family of Senior Dave. That is why mimi nilikuwa nimeshikwa na mshangao. Nikawa nashangaa na nikastuka my people. Mpaka nikashindwa, how am I going to communicate this? Manake as a family we love each other. As a family tunatakiana mema sisi sote. Sasa nilipokuwa ninaangalia those headlines, eti ai, mambo mengine magumu sana kutamka. Eti Senior Dave aliposikia gari yake imechukuliwa, alishikwa na pressure, mwili yake ikachukuliwa mochari. Kwa ile gari yake ikiuzwa, mwili yake ikachukuliwa mochari. I was like crying. Mimi hata nilizuia tu hiyo video isikutengeneza jana. Maana mimi nilikuwa nalia for sure. Nilikuwa nasikia vibaya. Maana Elvis, kile kitu ambacho unafaa kujua, there are some people who believe everything you write. There are some people wanaamini kila kitu unachokizungumza na unachokiandika hapo. Watu wengine hawatachukulia kama ni kuandika tu aliandika. No, there are some people wana believe 100% kile chenye unaandika. So kumbuka Elvis, ulipoandika hivyo yesterday, there are some people ambao walimourn kifo cha Senior Dave. Hilo nalo unafaa ujue. There are some people ambao walimourn kifo cha Senior Dave. Watu wakalia, wakatoa machozi eti Senior Dave amekufa. Na wewe uko hapo mahali umekaa unajua Senior Dave hajafa. Do you think that is right? I'm only asking. Na haya yote yametokana na hizo headlines. Do you think that is right? Turudi kwa Biblia. Biblia inatuambia midomo inaweza kulaani na inaweza ikabariki. Na midomo iko na nguvu. There is power in the word of mouth. What if wewe ulikuwa unaongea tu, ulikuwa unaongea tu that is Senior Dave, mwili yake imechukuliwa mochari. You are just talking and writing. What if hayo maneno yako yakapokea the powers na kweli Senior Dave akafa? I'm only asking a question. What if hayo maneno yakapokea powers na Senior Dave akafa? What will you tell the people? What will you tell the people? How will you break the news now? How will you break the news? If you were joking with the headlines yesterday, how will you break the death news to the people? How? It will be hard, my people. And for sure, ingekuwa eti Senior Dave amekufa, hata hizo videos zenye ulikuwa umeupload tangu juzi na jana na hiyo yote, you will have not uploaded those videos. Hungefanya hivyo. Ungetuambia exactly the king has rested and now we are mourning. Hata hatungekuwa tunachanga dhabihu ya nini? Hatungekuwa tunafanya hiyo biashara. So for sure, mimi am very sorry for yesterday's headlines, and it's very painful. Those headlines are very painful. I'm telling you, those headlines are very painful. Manake kuna watu huko nje, as I've told you, wanaamini everything ambacho kinaandikwa na wanaamini everything wanachokiona. So Elvis, for I know, Elvis ndiye alikuwa nyuma ya kila kitu. Mimi kile ambacho nakuambia, you need to come here and ask for forgiveness. Hiyo nayo si kukudhalilisha, ni heri ukuje uombe msamaha. You know, even if it's just joking, kuna mambo fulani fulani ambayo mtu anaweza akajoke nayo, but see to that extent ya kuambia watu that mwili wa Senior Dave umepelekwa mochari, that is now joking of the highest order. Mimi, I don't order you for hiyo kitu, ni kwa sababu ilikasirisha watu wengi sana. Mimi naonelea tu ujitokeze na uambie watu, "Ah, okay, niliona watu wengi walikasirika jana kwa sababu ya ile headline. Mimi nimekuja kusema I'm sorry for it." Sema tu ni ile tu kisungu nilikuwa natafuta ya kuandika. We will understand you. We know wewe ni mtume. Unless you tuambie Mungu alikuonyesha that Senior Dave is going to die. Manake at the time mkiandika that headline, Senior Dave hajafa, that is what we are very sure. Ama kuna venye ulikuwa unaonyeshwa through that mtume, ama sasa nianze ku question your utume, maana from the first day ukipeleka Senior Dave na Ndoro kwa hospitali, bado uliandika something of the nature. Hiyo headline yenye ulikuwa umeandika that walikuwa in a very critical condition, kitu kama hiyo, their bodies were taken to the hospital for the doctor to confirm whether they are alive. Jua tulianza kukasirika from there. Manake somebody who has not been confirmed death, huwezi kumuita eti his body, her body. No, tunasema mwili wake wakati madaktari wameconfirm that this person is dead. Huyu mtu ni mkufi, ndio tuseme his body. Saa hii sasa utakuja useme, ah, eti mwili wa Amanya. Eti sasa ni mimi unasema hivyo, mimi nikiwa hapa napumua, eti mwili wa Amanya, nitakupiga.
Mwili wa Amanya sema hivyo wakati nimekufa. So sema mwili wa Senior Dave wakati amekuwa confirmed death. Sio mtu akiwa amegonjeka alafu useme eti mwili wake ulichukuliwa hospitali. For sure Elvis, jua tumekasirika na hilo jambo limekasirisha watu wengi sana. So it's up to you. Mimi nimekuambia tu kwa upole na kwa upendo. Njoo ukiingia live ambia watu, oh yeah, watu. Yesterday ni kisungu ilikuwa imenipita nikawa nimefika huko. Or you explain on your own words ambayo utaona sitawafit na watu watakuelewa. Manake saa hii hata watu wengi nao wameanza ku question your utume. Ni mtume Elvis. We have started to question utume wako. Kama naongea vibaya watu wangu, mniambie. But I'm very sorry and nimesikia vibaya. Anyway, you have a very good day na Mungu awabariki. Tukutane on the next video.